Shedrack.
Naam.
Kimsingi kuna fimbo ambayo imeingia hapa kijijini.
Yeah.
Kwa kweli inafanya sana kucharaza yani mwana. Yaani sielewi kiukweli. Yeye inafanya ni kupiga yani oya. Mwanangu inagonga kishenzi yani. Yaani sikufiche.
Ni kweli brother unachokisema. Mimi mwenyewe nashangaa. Hivi viongozi kwa nini wamekaa kimya? Na hili swali linaloendelea humu kijijini, wao tu wametulia. Yaani sielewi wanawaza nini yani.
Oa. Mimi kuna kitu nakiwaza. Huenda mwenyekiti wa kijiji akawa anahusika na hili swala.
Kwa nini?
Kwa sababu mwenyekiti hawezi kukaa kimya ili hali kabisa najua wanakijiji wake tunapitia mambo magumu sana. Angetisha hata mkutano tukaangalia namna gani ya kutatua hili swala.
Kwa sisi hatuna cha kufanya. Huenda wao kuna jambo lao ambalo wanalifikiria. Kwa hiyo sisi ni kutulia tu.
Kama ulivyosema, tuwe wavumilivu. Inawezekana wenyewe wakawa na kikao cha serikali labda watakachokuja kutatua hii swala letu. Tuwe wavumilivu. Makopo! Makopo! Njoo, njoo. Njoo. Oya Makopo vipi? Imekuwaje?
Haya sio ya kuongelea hapa. Mwanangu nimekutana na fimbo. Sio nini? Fimbo.
Oa, ndio mambo tuko tunajadili hapa sasa hivi.
Hapo anayenipiga simuoni sasa. Nini? Anayenipiga simuoni nasikia tu fimbo. Wa! Wa! Pia.
Ila fimbo ulikuwa unaiona.
Wewe nimetoka kuongea. Nimesema anayenipiga simuoni, yani nimeanza kusikia kelele tu.
Na fimbo.
Oa, sikia mwanangu. Oa, oa. Hili swala limeshakuwa serious. Usiletee uzembe hata kidogo. Ndio swala tumetoka kuliongea hapa hapa sasa hivi.
Sasa viongozi wao wanafikiria nini?
Viongozi wa nini?
Wa serikali.
Sasa viongozi wa serikali na fimbo vinahusiana vipi?
Waangalie na wao.
Ila kwenyewe.
Yeah.
Yaani hii inanikumbusha Huba la Jini. Movie fulani hivi ya jamaa fulani Mbuni Yes Kavura.
Unasikia Makopo? Ili swala tulichukulie serious. Tusiliwekee utani hata kidogo, kwa sababu naona hili jambo limeshakuwa serious sasa.
Sasa mimi nina wazo. Si kuna wajumbe wa serikali?
Eh.
Hatuwezi tukafika moja kwa moja kwa mwenyekiti, tujaribu tumtafute mjumbe wa serikali afikishe hizi taarifa kwa mwenyekiti au mnasema?
Ewa, hilo ndo neno sasa. Kwa sababu gani? Yaani
Aitishe hata mkutano wa hadhara tujadili issue ya hii fimbo.
Ehe, ndo jambo ambalo sisi tunaongea hapa na blaza hapa kuhusiana na hilo swala la mkutano. Unasikia sasa Makopo? Hili swala itabidi tulimalize kwa hivyo umevyoongea.
Tumtafute mjumbe wa serikali kwanza hapa tu, twende tu. Yaani kiufupi twende tumtafute mjumbe.
Yaani swala limeshakuwa serious, mimi nasema kila siku.
Mjumbe mwenyewe huyu hapo.
Oa mjumbe. Samahani kidogo.
Ndio vijana, mnasemaje?
Mjumbe bana, sisi tulikuwa tunakuja kwako na kilichokuwa kinatuleta ni ishu nzima ya fimbo. Kwa kweli ndugu mjumbe, hii fimbo imekuwa changamoto. Mimi asubuhi tu nimetoka kule bondeni kuangalia shamba langu la viazi, kufika kwenye ule msitu wa mzee Karumiko, mzee, nimepigwa fimbo ambazo anayenipiga simuoni, charazwa fimbo na kimbia huku fimbo mgongoni.
Leo tukachukua jukumu la kukufuata wewe kiongozi. Tunaomba tusaidie. Sisi vijana tunaishi kwenye kijiji hichi tunanyanyasika sana, hususi ni fimbo ambayo imetokea hapa kijijini. Mfano hapa Makopo amepigwa, ametoka zake shambani, yuko njiani, amepigwa sana tu.
Kwa hiyo ndugu mjumbe, tunaomba hizi taarifa Tufikishie kwa mwenyekiti.
Eh, ni kweli kabisa, ni kweli.
Kwanza vijana nawapongezeni sana kwa uamuzi mliochukua mkanifuata kunieleza haya hapa. Mimi mwenyewe toka juzi hivi hilo jambo nalisikiliza tu huko mitaani, umeona, ila nilikuwa sijafanyeje, nilikuwa sijapata uhakika, ila kwa sababu imekuwa hivyo, nadhani hamna kitakachoshindikanika hapa, umeona. Mimi ngoja nijiandae andae hiyo taarifa, mimi nitaipeleka wapi? Nitaipeleka kwa mwenyekiti vijana, wala msiwe na shida.
Ndugu mjumbe, nilikuwa naomba sana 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 usisahau hili swala, tutaisha sisi.
Kwa hilo vijana, ondoeni wasiwasi kabisa. Hebu mimi ngoja nikajiandae ili nizipeleke hizi taarifa wapi? Kwa mwenyekiti.
Sawa sawa.
Nawatakia asubuhi njema vijana.
Kwa jumbe zangu, mimi kama mwenyekiti nimewaita kwa ajili ya mazungumzo. Mimi nimechaguliwa na wananchi wa hapa kijijini ili tuweze kuwaongoza vizuri pamoja na nyie, lakini sasa kuna jambo ambalo limejitokeza hapa kijijini ambalo limesababisha kiasi kwamba wananchi wa hapa wamepata changamoto ambayo siyo ya kawaida. Changamoto yenyewe ni ya fimbo. Wanakuja hapa wananilalamikia mimi kama mwenyekiti kwamba wanapigwa fimbo, tena fimbo kweli kweli. Sasa mimi kama mwenyekiti nimekosa namna ya kulitatua mimi kama mimi, nikaona ni vizuri niwashirikishe nyinyi ili tuweze kuangalia ni jinsi gani ya kulifanya hili jambo, kwa sababu ishakuwa kubwa sana. Yaani kila kukicha watu wanaleta malalamiko. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo lenyewe ni hilo.
Mimi nilikuwa nimetoka matembezini, nikakutana na vijana watatu, unaona, miongoni mwao alikuwemo Makopo, kwa ameniambia kuhusu fimbo. Sasa mimi mwenyewe kuna kipindi fulani nilikuwa nazisikia kama siku 3 hivi zimepita, nilikuwa nasikia kuhusu hiyo fimbo, ila sikulitilia maanani sana kutokana na nini na mambo ya hapa na pale, ila kwa jinsi walivyokuja vijana niliamini kabisa wapo serious. Umeona? Kwa hiyo ulivyoniambia na kuniitisha kikao hichi hapa na kutuitisha wote hapa tukusanyike kwako tujadili kuhusu swala la fimbo, ni kweli upo sahihi kabisa. Pamoja na kwamba mimi haijanitokea kiukweli, mimi mwenyewe nahisi itakuwa iko sawa kabisa.
Ndugu mwenyekiti, tunashukuru sana kwa kutushirikisha hili jambo, na kwa sababu hichi kitu kimesha kufikia tayari, wewe ndio uangalie tunafanyaje. Yaani hapa tu sisi ni kutuamrisha wajumbe wenzangu tufanyeje kuhusu hili swala ili kuwaokoa wananchi wetu, kwa sababu wanatuangalia sisi. Unajua bila sisi kabisa hamna kitu kitakachoenda. Kwa hiyo wewe ndio mwamuzi, tufanyeje tuwasaidie wananchi wetu.
Shukrani sana mwenyekiti kwa nafasi hii ambayo umetukaribisha leo, na pia tumepata mawili matatu na tumejua kitu gani ambacho kinaendelea katika kijiji chetu hiki. Ila mimi nadhani kama tumekutana wote kwa ujumla na kitu chenyewe wanasema ni fimbo. Sasa kama wananchi wametuamini na wamesema hichi kitu ndio kinawasumbua katika kijiji chetu, naamini wote hapa tuliokusanyika hapa, sidhani kama kuna mtu ambaye kilishawahi kumtokea hichi kitu. Mimi naamini sisi wenyewe hapa tunaweza kudiscuss tukajua kitu gani ambacho tunaweza kuamua, ili mradi tufanye wanakijiji wakae kwa amani. Wewe kama mwenyekiti una jambo la kuamua hapa, kama wewe mwenyewe kitu gani ufanye ili mradi kijiji chako kikae vizuri. Sisi kama wajumbe tuko tayari kushirikiana na wewe kwa kila jambo ambalo litaendelea katika kijiji chetu.
Jamani, yaani mpaka mimi niwaitishe hili jambo limekuwa changamoto kwangu. Unajua, wananchi wametuchagua sisi viongozi ili tuwe kama nguzo. Hata kama ikitokea labda changamoto kwao, sisi kama viongozi tushiriki kufanyeje, Kusaidia. Sasa tunapokaa kimya wakati tayari wananchi wana changamoto za fimbo huko mtaani, watakuja kutuhisi labda na sisi viongozi tunafanyaje, tunahusika. Kwa hiyo moja kwa moja mimi ninachokiomba, sisi kama viongozi tunatakiwa tuangalie namna. Nimewaita hapa sio kwamba mimi nimeshindwa, lakini mpaka nyinyi muwepo, tusaidiane ili wananchi waweze kuwa na amani. Jamani, mimi nawategemea nyinyi, hata kama mtaniagiza chochote kile kwamba bwana, ili tufanikiwe, pita hapa, mimi niko tayari, ili amani ifanye ipatikane. Wote mmezungumza, nimesikiliza, lakini bado mna nafasi kubwa sana ya kuchangia mawazo, tufanye nini kuhusu hili.
Lakini ndugu mwenyekiti, sawa, umesema bado tuna nafasi, ni sahihi, lakini mimi nilikuwa na wazo hilo moja, kama itawezekana, lakini sijajua kwa wenzangu au we mwenyewe utalichukuliaje. Mi nilikuwa na wazo labda tuzunguke upande wa pili,